Emmanuel Kidamwina, mtaalamu wa chakula dawa, chakula lishe, na tunasema kula sasa chakula kama dawa kuliko kusubiri uje kula baadaye dawa kama chakula. Na hilo liko wazi katika huduma tunazotoa, wengi tumewatoa. Unakuta mtu kwa siku anakunywa dawa 48, dawa 50, dawa 60 za aina tofauti tofauti. Naongea chemical drugs, yani madawa ya kikemikali kwa ujumla wake. Ndio maana leo hii tupo sisi Dokin Organic Farming Company Limited. Tunafanya hicho kilimo hai kwa maana ya organic farming, na tunakihubiri kilimo hai kuanzia shambani, kiwandani, ofisini mpaka jikoni mpaka kwako wewe mlaji. Ule uhai tunaohubiri tunataka ukafanye ukahuishe zile afya zetu ambazo zimeterereka, zimekuwa shaken. Ule uhai unaenda kuhuisha zile seli zetu hai sasa, chembe hai na kadhalika ndani ya miili yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo hai, organic farming na mahusiano na hawa vijana wa chuo kama ulivyouliza ndugu mwandishi wa habari, ni sawa. Utafiti unaonyesha katika vijana wanao graduate kwenye vyuo vyetu hapa nchini Tanzania zaidi ya milioni 1, 50,000 tu ndio wanaoingia kwenye ajira rasmi. Yani tunazungumzia upolisi, unesi, udaktari, walimu na kadhalika. Lakini hawa 950,000 wanaishia kwenye umachinga, bodaboda, kucheza puru, kubeti, wengine madawa kulevya, kudanga, ukahaba, ukabaji, upanyarodi na kadhalika. Sasa tukasema twende mbali zaidi. Tumekuwa tukizunguka kwenye vyuo kwa ajili ya kuwapata hawa sasa 950,000, na lengo letu, nia yetu mpaka ifikapo mwaka 2030 basi tuwe tumeshaajiri zaidi ya vijana at least milioni 5, na tunakimbizana mpaka dakika hii tumeshatengeneza network ya mtandao wa ajira ya vijana karibu milioni 1. Mpaka dakika hii tunapokueleza tumetengeneza huo mtandao, bado kuanza tu kuwadaka na kuwaingiza, kuwadaka na kuwaingiza, na wanakuwa kwenye ajira rasmi, kwa maana unakuwa na NSSF, unakuwa na bima ya afya, unaingia kwenye kitu ambacho kimesimama vizuri, sio kusingizia singizia tu, oh, nimesoma sina ajira. Elimu siku zote tunasema ni mbolea ya kuikuzia akili yako. Elimu ni brush, ni mafuta ya kung'arisha akili ulizonazo. Cha msingi una akili timamu, mzima wa afya, na afya ndio hii sasa inatokana na kwenye kula na kunywa. Sasa ukishakuwa na akili, elimu ikakubrush vizuri, hata Biblia imesema mshike sana elimu, usimwache ende zake. Hata sisi tunasisitiza mshike sana elimu, lakini usibweteke sana kwamba nimesoma tu walimu lazima nikaajiriwe niwe mwalimu, nimesoma sana unesi nikaajiriwe niwe nesi au sheria na kadhalika na kadhalika. Sisi tunasema kwamba pata elimu yako vizuri, njoo kwetu tukae chini tuangalie utashirikiana na sisi kwenye eneo gani, kwa sababu tunapozungumzia kwenye kilimo, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi, serikali saizi imehimiza sana kwenye BBT, Building Better Tomorrow. Huku kwenye BBT sisi Dokini tuna BBT kwa maana ya eneo la private sector tuna BBT. Sasa sisi, wewe kijana wa kike na wa kiume, tunakusaidiaje kwenye BBT yetu? Kule mashambani tuna eneo la mashamba kwa wale ambao wametoka kwenye vyuo vya kilimo, tuna eneo la mashamba. Waliotoka kwenye vyuo vya biashara, yule wa shambani akishazalisha yale mazao pale shambani, tunaanza kuyafanyia mchakato kugeuka kuwa bidhaa. Yeah, yani kutoka ndizi kuwa unga wa ndizi, kutoka soya kuwa unga wa soya kuwa mafuta ya soya, kutoka karanga kuwa mafuta ya karanga kuwa peanut butter. Sasa kuna yule ambaye atazalisha, ametoka kwenye chuo cha kilimo, huyo kijana wa kike au wa kiume, lakini tuna huyu mwingine, yeye amesomea udereva. Sasa yeye atasafirisha yale mazao, ametoka kwenye chuo cha udereva. Nazungumzia wewe uliyetoka VETA halafu unasema pia kazi huna. Pia kwenye maeneo yetu tunapatikana Songwe, pale Tunduma boda, tuko opposite na CRDB Bank, lakini pia Vwawa stendi pale Mbozi tunapatikana, tunapatikana Dar es Salaam, Ilala, Buguruni Sheri, Kiomboi Farmers. Ukiuliza Dokin Organic Farming wanakuonyesha tuko hapo, lakini pia tuko Mikocheni, tuko Mikocheni pale tuna mgahawa wetu mzuri kabisa, utakuta uji wa maajabu, Supu ya maajabu, supu ya mboga mboga na matunda, vegetable soup hiyo ambayo iko kwenye mixer ambayo imekwenda shule kweli kweli. Utapata pia ugali, utapata chai na viungo zaidi ya 12, uji una mchanganyiko wa vitu zaidi ya 20, ugali una vitu zaidi ya 18. Ukila ugali very strong. Kwa wale wa baba nikiongea nadhani mnanielewa vizuri. Tutakuwa hatuandamani andamani kwenye zile supu supu na vile vinywaji ambavyo sio hata vizuri sana kutaja majina yake. Kwambia kula vyakula ambavyo vimethibitishwa. Vyakula vyetu vimethibitishwa na TBS, lakini tuna International Lab Report, vimepimwa maabara ya chakula duniani India kule Vivekananda Institute, lakini vimethibitishwa pia na chuo cha Cornell University pale New York America. Profesa alikuwa huko amefanya vurugu kama zote. Kwa hiyo tunakwambia vyakula vyetu viko salama, viko sahihi, havijatumia any agriculture chemicals, haijahusika. Ni viuatilifu ambavyo ni rafiki. Kwa mfano kiuatilifu cha mronge, mronge unakuwa kiuatilifu shambani, kitunguu saumu, tangawizi inamwekea mdudu kikwazo, hawezi kuharibu mazao. Pilipili kichaa mkojo wa sungura. Wengi hawajui kwamba mkojo wa sungura pia ni tiba katika mazao, lakini pia ni mbolea vile vile. Hali kadhalika nimekupa kionjo tu, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya chakula dawa, chakula lishe. Utapata mengi zaidi, mazuri zaidi. Namba zetu za simu ni 0764 927 698. Narudia tena 0764 927 698. Ukiona hiyo haipatikani unaweza ukapiga nyingine 07 6888 7124. Hiyo nayo pia inapatikana muda wote. Ukiona ziko bize, kwa sababu sio wewe peke yako, tunahudumia Watanzania zaidi ya milioni 60, lakini pia Afrika Mashariki na wengine wako nje ya nchi. Unaweza ukatuma ujumbe, baadaye wakitulia watakujibu kwa message. Karibu sana, ushauri ni bure, kutuona ni bure. Ukifika pia kwenye ofisi zetu kunywa uji wa lishe, supu ya mboga mboga na matunda, juisi ya maajabu ni bure kabisa. Ile tu ya kuteki, tunasema take away ya kuondoka nayo, hiyo ndio itabidi sasa uchangie ulipie. Lakini watoto wenye sickle cell tunatoa hizo huduma bure. Wenye vichwa vikubwa pia tunatoa huduma bure. Na wazee kuanzia miaka 90 na kuendelea, hao nao huduma tunatoa bure, lakini sharti tufuate kwenye vituo vyetu.
Naitwa Michael Frederick Ngangaji. Ni mtu ambaye nina uzoefu sana kwenye mambo ya kilimo, na hapa nipo Dokin kama mzee wa Dokin. Mara nyingi watu wananiita mzee wa Dokin. Huu unaitwa uji wa maajabu. Uji huu ni mzuri kwa sababu unaweka afya yako vizuri. Mfano mimi unayeniona hapa na miaka 77, lakini idara zote zinafanya kazi vizuri. Hata meno sijang'oa hata moja kutokana na bidhaa za hapa Dokin. Kuna hii unga wa parachichi uko vizuri kwa kweli kuhusu kuweza kutunza meno.
Kisha James James, ninasoma chuo cha NIT, National Institute of Transport. Nipo kozi ya Marketing Public Relations mwaka wa kwanza. Nipo hapa Dokin kufanya field yangu ya mwaka wa kwanza ambayo ni ya Marketing and Public Relations. Nafanya as a marketing also as a customer care. Ndio. Nimevutiwa kufanya field kwenye kampuni la Dokin Organic Company Limited. Sababu kwanza yajihusisha na kilimo hai ambayo ni organic agriculture. Sababu ya pili yajihusisha na lishe, tiba lishe yani kwa ujumla. Ndio. Kwa mfano tumenani kwenye marketing yetu kwa tukijihusisha na bidhaa mbili. Ya kwanza ni hapa juice ya maajabu. Hii tukiongelea juisi ya maajabu ni juisi ambayo ina contain nani virutubisho vyote, ina aina zote za matunda ambayo yanatumika kama tiba lishe. Yaani unakula matunda lakini then by the way inatumika kama tiba kwenye mwili. Ndio. Na tulikuwa tukiintroduce bidhaa inaitwa uji wa maajabu. Uji wa maajabu na wenyewe ni uji wa maajabu because unatumika kama tiba lishe. Yaani huna haja ya kunani ya kutumia madawa kama kujiponya, ila unatumia lishe kama matibabu. Maana watu wengi tunaona siku hizi wanatumia dawa kama chakula.
Badala ya kutumia chakula kama dawa. Kwa mimi nawaasa tutumie nani virutubisho ambavyo ni nacho vinavyotoka nani Dokin Organic Company Limited. Kilimo ambacho kinajihusisha, yani kinalima mazao pasipo kutumia kemikali yoyote. Maana tunaona mazao mengi siku hizi yanalimwa kwa kutumia kemikali ambazo zile kemikali zina effect kwa afya ya binadamu. Kwanza kabisa ni kujifunza namna ya nani kilimo hai. Alafu pili ni kutangaza, yani as a public relation ni kutangaza basi kwa wananchi kwamba kilimo hai kinakuwaje na nini, ni kwa nini tutumie kilimo hai. Kwa kweli kwa Tanzania mimi nachoasa organic foods, yani vyakula visivyotumia kemikali, sababu vyakula vingi siku hizi unakuta mtu anatumia vyakula vya viwandani, lakini bado hata akitumia mboga mboga za majani na mboga zingine zinakuwa ni za kemikali zaidi. Kwa nachoasa wajikite zaidi kutumia tiba lishe. Maana mfano tulivyokuwa field, watu walikuwa wanashangaa kwa nini iwe uji, kwa nini uji mnautangaza hivi, lakini wasijue kwamba uji ule ni lishe ya moja kwa moja, kumbe imecontain vitu vyote vinavyohitajika kwa afya ya binadamu.
Kwa majina naitwa Nelson Minja, ni mwanafunzi wa kwanza Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Nasoma kozi ya Marketing and Public Relation mwaka wa kwanza. Niko hapa Dokin Organic Farming kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo, field practical, kwa sababu tuko likizo. Lengo kubwa la kuja Organic Farming kwa sababu hapa kwanza tulipata fursa ya kujifunza kwa vitendo, tofauti na taasisi nyingine ambazo wanafunzi wakienda wanakaa tu ofisini, labda hawapati nafasi ya kwenda kujifunza nje kwa vitendo. Lakini sisi tumetembelea masoko matatu nadhani, Mnazi Mmoja, Buguruni na Machinga Complex. Ndio. Alafu sababu nyingine ya kuja Dolkin hapa, kuna fursa kama hivi. Tumepata fursa ya kujua jinsi ya kutambulisha bidhaa mbalimbali, mfano unga wa bayana, juisi ya maajabu. Ndio. Alafu sababu nyingine ya kuja hapa Dolkin Organic Farming, kuna uongozi wa hapa ulitukubali kwamba tuje tufanye field hapa na wametuonyesha ushirikiano mzuri. Yaani ni fursa kuendelea kutangaza bidhaa zao kupitia hata sisi ambao tumeshapata elimu hapa, pia kuendelea kuwa na mawakala mikoa mbalimbali ambao bado bidhaa hii haijafika.